Alaikum wa rahmatullah. Katika maumbile yangu hupenda jambo lifanywe kuliko kufanya mimi, kwa sababu nikiona watu hufanya huona furaha. Ule mjadala wa jana uliopita hujiona mimi ndio nilofanya, japo sikuweko, kwa sababu yake nilikiujulia. Sasa kumekuwa masaa ngapi? Najua ile mada ya tauhidi thaluthi ilikuwa masaa 7:30, ikaanza zile zote tunazo habari, kwa sababu na ishara tukiashiria fanyeni hivi, kwa sababu yake nengaa sikujua wala sina habari, lakini waliofanya ndio mimi, hujiona ni mimi. Kuzungumza nitaka wazungumze wengi, lakini kisha mmefikiria ambao ni wanafunzi wangu wajua kuzungumza wako zaidi ya 30 hapa. Nikiwapa wao tu bila hawa wageni waliotokea itakuwa ni tukifanya ni 40, kila mmoja dakika 10, hafanya ni hesabu tutamaliza lini? Kwa sababu tumewachagua wawili wazungumze wenyewe, itaka nizungumze peke yangu, lakini kuzungumza peke yangu sipendi kula peke yangu mimi, napenda na mwendani wangu ale na mimi, tushirikiane katika meza. Mimi nakazungumza kwa urefu zaidi, lakini mimi mwenyewe nina dharura, sababu mwaka jana tulichelewa kuondoka hapa, ikabidi tulale mpakani. Tulale mpakani Sirare kwa sababu usiku hakuendeki Mwanza. Tukalala mpakani mahala hapalaliki, na saa 10 alfajiri tukaondoka, tukifika Mwanza saa 2 barnamiji zimeanza mpaka usiku. Maana kesho tuna barnamiji 3 na kesho kutwa tuna barnamiji 3 mbalimbali ambao kwamba ni muhimu. Hata zipindi za idhaa, tuna idhaa mbili kuweza kutumikia. Moja ni yetu hasa Iqra ambayo kwamba imepingwa kweli kweli na pande mbili, na wasoko Uislamu na hawa jamaa wapingao wamesimamisha kinguvu. Walikuwa daiwa milioni 1 ya Kenya. Kuna bwana kama nitawalipia muendeshe idhaa, kisha mkipata nafasi mtanilipia. Sasa idhaa yetu ya Iqra watakafanya bidii mwaka huu isikike mpaka hapa Kisumu na Eldoret, kisha baada yake isikike mpaka Pwani, na wamesikizana na Radio Rahma ya Kenya ya Pwani, watafanya kazi kushirikiana. Maana Radio Rahma ni ndio Omar Sanaka ila rahmatan lil alamin. Kwa sababu hiyo lazima niondoke mapema, tupite pale mahala pabaya kabla ya saa 2 usiku, tufike Mwanza saa 6 usiku, tupumzike. Kesho tuanze kufanya shughuli. Tuna barnamiji 6 za lazima na mbali za kuzukia mbali. Jumatano turudi Nairobi, tuna maulidi Nairobi mawili, ndio Alhamisi. Juma kuna maulidi ya Voi ya Maungu yasimama ndugu yetu Sheikh Salim Ahmad Bajabir, na alasiri kuna maulidi ya Voi ya Mwalimu Abudu, ambapo kwamba mwaka huu ndio mwaka wa kwanza kumkosa kwa sababu atakayesimamia zaidi. Ilikuwa mimi niweko kabla, lakini kwa dharura zangu siwezi kuweko, sababu mimi ndio niliyoasisi yale maulidi na tarikhi na kumhimiza yeye, na ameendesha alhamdulillah miaka yote. Sasa ulikuwa ni vijana, lakini vijana ndio wafanya kazi. Maulidi ya Mambrui yalikuwa makubwa sana, walisimamia ni vijana tu. Mimi nilikuwa nikifanya ile irshadi tu na hapa na hapa, lakini kuwapokea wageni, kuwakaribisha wageni, kupanga karamu, kupanga mihadhara, kupanga mahospitali, kupanga, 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 yamegharimu gharama zote karibu ya milioni 4. Waliosimamia ni vijana tu. Mimi nilikuwa niko nikujua kutakikana nini, kwa hakutakikani kitu gani, na nataka na kila mahala wasimamie vijana. Sisi wakati wetu tumesimamia, alhamdulillah, imetosha. Ikiwa mwaka hunu tangu kufa wazee wetu itatimiza miaka 50, kufa al-Arif billah al-Habib Muhammad Adnan al-Ahdali mwaka huu itakuwa ziara 50, na al-Habib Sharif Said kufa itakuwa mwaka 50. Hawa walikufa kwa kuagana. Mzee alipokuja Lamu, kwanza hakuja Riyadh, alikuwa kumwangalia sahibu yake shekhe lake al-Habib Muhammad Adnan. Katika kuzungumza Said Muhammad Adnan kama tuombe Mungu watakao kufunga mwakani. Mzee akanyamaza kimya. Sharif Said huchakufa we? Kambala sichikufa, lakini sina amali. Ati ndo hana amali. Amesilimisha watu, amejenga misikiti, amefanya nini? Si tunene nini? Akana sina amali. Akabategeza dhana yako Mwenyezi Mungu wakati ya Fatiha watakao kufunga mwakani, Mwenyezi Mungu awabarikie. Maana yake kwa wawili ni nini?
Hawatofunga. Mfungo mosi ilikuwa ni 28, 27 mfungo mosi sio Muhammad Adnani akafa, 28 ya Muharram, zile zile tarikhi 27 na 28 wakafa. Basi mwaka hunu kabla hatujatangaza na wenyewe tuko hapa hapa, mwaka huu itakuwa ni ziara za 50 ya Amu na Mambrui yatakazionekane. Mambrui tumefanya miaka 100 na nusu ya 100 huwa vipi? Tuwaambie hawa wajukuu wa Said Adnani nusu ya 100 watafanya nini? Na zitu hizi moja hizi. Maudhui yangu ni mengi sana, lakini wakati nao ni mdogo sana. Kwanza maudhui yangu natakueleza bid'a na maulidi, tuzuili nitakueleza. Siku hazijulikani, lakini sisi tuelewe tukiambia mambo. Nilipokwenda Somalia, waziri shughuli dinia na bitana yake wakaniita. Wakaambia, wewe wapinga bid'a? Kaambia naam. Wategemea nini katika Qur'ani kupinga bid'a? Kaambia nategemea aya tatu. Aya tatu ndio zipingazo bid'a ndani ya Qur'ani. Aya ya kwanza ni badi'u samawati wal ard. Aya ya pili ma qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Aya tatu wa rahbaniyatan ibtada'uha. Sasa nikieleza kwa ufupi tueleze kiharaka, sio tulizungumza na yeye, tujadiliana saa mzima. Badi'u samawati yapinga bid'a namna gani? Kangali kasome kilma cha badua. Yabdu fahuwa badi'un. Badi' ni kufanya kitu kisigizo chochote hata kidogo, utaona hiki kitu ni badi'u. Na bid'a ni kufanya kitu ala ghairi mithalin sabiq, hakina mfano kile utangulia kabisa. Turejee kwenye maulidi. Yaliyofanywa maulidini hakuna lolote lilofanana na masahaba. Kupiga tari, masahaba hawakupiga tari. Naweza kuonyesha hadithi 40 mpaka 50 za tari tu, hadithi za tari kwa masahaba. Na ikwambia ni wanawake waliopiga. Ni lazima katika Uislamu kwa sharia ya wanawake na sharia ya wanaume. Uislamu afanyalo mwanamke hufanya mwanamume, afanyalo mwanamume hufanya mwanamke. Ndio ikawa saumu aliokufa ni mama, aliotaka kufunga nani? Ni kijana. Hija aliokufa ni baba, ataka kuhiji nani? Ni mwanamke. Mwanamke hufanya mwanamume, mpaka ije nahyun khas, hili la wanawake. Na hadithi ya wanawake hukumu yake nini? Huyo ategemea wana wao. Ibn Taymiyyah minna wa hadithu niswa wa darbu dufufi fi nikahi sahihun faqad kana ala ahdi Rasulillahi sallam. Hadithi ya wanawake na kupiga matari katika furaha ni sahihi, yalikuwa kwa Mtume. Kupiga matari hata wanaume, kasome Musannaf ibn Abi Shayba na kitabu zingine, sio wakati wa kutoa dalili, ni wakati wa kueleza bid'a. Hizo ulifanya katika maulidi, nataka uniambie bid'a kitu gani? Ya Rabbi salim bid'a, sallu alayhi, assalamu alayka ni bid'a, wasallimu taslima, la ilaha illa Allah ni bid'a, man kalamatu al-ghazala ni bid'a. Naliona nuru nikadhani si nuru, anta shamsu anta badru ni bid'a. Jamani, ikiwa bid'a ni hizo, sunna nzipi? Katika aya hii tumeelewa wazi badi' ni kitu ambacho kwamba ala ghairi mithali sabiq, hakifanani na chochote, hakifanani na chochote. Tusiendelee sana. Qul ma kuntu bid'a min ar-rusul. Suala nataka kuuliza, bid'a sikuzuka tu, mtume alikuweko wakati wa mitume, alikuwa hako? Taban alikuwa hako. Alizuka hakuzuka? Sema norongo, kana bid'a min ar-rusul. Mtume amezusha mambo kadha kadha, mitume hakufanya, hakuzusha. Aliyozusha yeye ni mengi peke yake kushinda mitume wote kwa pamoja. Mambo aliyozua mtume peke yake katika dini ni mengi kuliko aliyofanya mitume kwa jumla. Je, si bid'a hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutangua ya mitume kadha kadha, lakini kwa kuwa ala mithali sabiqi imekuwa si bid'a. Kama la ghairi mithali sabiqi imekuwa bid'a. Aliyofanya mtume ni mengi sana sana sana, hayafanani na mitume. Mwenyezi Mungu amrahamu ustadhi wetu Said Hassan Badawi Jamalul Lail alitupa kaida, akatuambia baina ya kufa mtumi na kuzikwa maswahaba alifanya bidaa 8. Baina ya kufa mtumi na kuzikwa tu, fatara kubwa hiyo. Afe Jumatatu azikwe Jumatano, siku mbili, ikiwa masahaba wamefanya bidaa 8. Je, miaka 1400 tufanye bidaa ngapi? Ikiwa siku mbili masahaba wamefanya bidaa 8, je, 1400 tufanye bidaa ngapi? Wazijua bidaa zenyewe? Bidaa ya kwanza, azikwe wapi mtume? Swala hiyo basiti, afaa uzikwa makaburini tu, wala mtume hakuna mimi nikifa nifanye hivi. Lakini ukajadiliana, kisha ikatolewa habari ya nyuma, mtume yoyote akifa nyuma alikizikwa pale afapo, si yeye kuwa amenena nizikwe pale afapo. Yeye mwenyewe hakunena mimi nikifa nizikwe pale pale. Bidaa ya pili, aswaliwe na nani? Sayyidina Ali akanena, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala umanna ahadun indahu, mtume ndio imamu wenu hayyan. Wakaswali afrada. Bidaa ya tatu, waswalie nani ikiwa ni afrad? Waande jamaa zake. Kweli maiti uswalie jamaa zake, kisha muhajirina, kisha tufanyeni namna hiyo. Jamani, sasa amekufa nani? Nimekufa mimi, sija kuja mfano. Kwanza swali Albidhi, kisha swali Baalawi, kisha swali watu wapi, itakubaliwa? Kukafanywa hilo. Bidaa nyingine, kufukulia ufuko au mwanandani, lahdi au shaki, pia ukajadiliana. Ataka kutokea mbee ndio itahukumiwa. Akatokea mwenye lahdi, mwenye shaki akachelewa. Hizo ni ngapi? Ni 4. Bidaa ya tano, amewekwa siku mbili. Mtume alinena aweke siku mbili. Iko hadithi hata maudhui, nikifa niwekeni siku mbili msinizike. Bidaa ya sita, masahaba kutokana na Saqifa Bani Saida. Mtume aliambia baadhi kabla ya kunizika, mkutane Saqifa Bani Saida, mkutane. Bidaa nyingine ya saba ni kwa masahaba walikwenda kumbusu mtume hasa. Mmoja Sayyidina Abubakar Siddiq akamba bi abi wa ummi tibta hayyan wa mayitan, akambusu akanena. Sayyidina Umari akanena, wakatoa maneno. Bida ya nane hawayamzika, kukatolewa mashairi ya kusifiwa. Aliotoa ni Hassan bin Thabit, kasida yake maarufu, ma balu ainika la tanamu kaannaha kuhilat ma'aqaiha bikuhl athmadi tallahi asma'u ma baqitu bihalikin illa bakaitu ala nabii Muhammadi. Kasida kama hiyo hiyo akakumbuka, nikitosoma maulidi tutaambia maulidi hayafai. Akasoma maulidi pale pale siku ya kufa mtume ni kusoma maulidi. Ya bikra Aminata almubarak bikruha waladatuhu muhsanatan bisa'd. Asoma maulidi siku ya kifo, sio mwezi wa kifo. Mbona mfungo sita mfanye kifo? Sisi hatufi, sisi huika. Maulidi ni kuhuika, mauti ni kufa. Je, sisi takatufa siku zote au tuhuike siku zote? Aklian, tufurahikie kizazi, tufurahikie mauti. Kufurahikia mauti maana yake Uislamu ufe. Tukifurahikia maulidi maana yake Uislamu uzawe. Hizo ni 8 alieleza Ustaz Hassan, na ziko tena na 4, sina haja kuzieleza. Kul ma kuntu bid'a min ar-rusul, yamefanywa mangapi na maswahaba baada yake? Hono mswahafu kupa jina la mushaf, watoka wapi jina hilo? Natoka huko Uhabasha, na mambo kadha kadha yamepatikana. Zile suhufu za mswahafu kuwekwa kwa Sayyidina Hafsa, zikatoka Sayyidina Uthmani, zikaandikwa tena mara nyingine mpaka kwa mswahafu. Masahaba walikifanya. Sharuti ni moja tu, ala ghairi mithali sabiqi isipatikane. Ikiwa ala mithali sabiqi au litahuisha ambalo kwamba shay'un sabiqu, tuendelee nalo. Ha, nyingine warahabaniyatan ibtadauha, Qur'an ameuzua haswa. Ma katabnaha alayhi, baada ibtadauha imeandikwa ma katabnaha alayhim. Hatukuandikia kabisa, si hata hatukupanga kama mpango wa rahabania, hatukupanga kabisa. Walizua kwa nia gani? Illa ibtighaa ridwanillah, wakakubaliwa hapo. Ikiwa mtafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, mmezua kitu hata hatukikipanga, tumekubali.
Lakini mwalikosa fama raauha haqa riayatiha, kosa sima katabnaha alaihim, kosa fama raauha haqa riayatiha, walau raauha haqa riayatiha ingelikuwa ni sunna. Aya tatu hizi ndio nilizungumza yule waziri al-adli wa shughuli dinia Somalia, na akanipa barua rasmi ya kuwa mimi niingie nitakapo, nifuatane nitakao na tusumbuliwe. Ikawa ni nasri kubwa niliyopata. Somalia yenyewe ikaharibiwa na hawa waharibu wa maulidi. Hawa walioharibu maulidi ndio waliharibu Somalia. Na leo Somalia ikawa watu wa tarika, wallahi itakuwa ni janna. Na kuna siku watakuwa walioharibu Somalia ni hawa shibab. Shabba nara ya shibu shibaban, ndio walioharibu Somalia. Shabba nara ya shibu shibaban, wa shabba alhisanu fahuwa yashibu shabban wa shibaba. Tusomeni zile sarfa tupate kujua. Tumeelewa bid'a kwa ufupi katika Qur'ani, tuelewe bid'a kwa ufupi katika hadithi. Hadithi iliyosajiisha kuzua mambo ni ile hadithi wapingiao. Ile hadithi wapingiao ndio ilitoshisha kuzua bid'a. Kwanza hadithi ile kasome kisa chake katika Musnad Imam Ahmad. Bwana mmoja alikuwa na nyumba tatu, akana nyumba hii ni thuluthi hapo fulani, na nyumba hii ni thuluthi hapo yule, na nyumba hii ni mtu mmoja hapo thuluthi thuluthi katika nyumba. Mtume kama ina maana gani? Mpe nyumba moja katika tatu tu basi. Kwa nini thuluthi hapo hili na nyumba hii? Ndio Mtume akanena, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ilikuwa katika maudhui hayo ya kugawanya nyumba na kugawanya pesa, sio. Nenda kasome katika Musnad Muhammad. Hatueleweki wao, tutaifanya sisi ni wao, tueleweki wao. Man amila amal, tushikeni Imam Muslim kwanza peke yake, mufradi Muslim. Hii ni katika mufradati Muslim. Man amila amala, mwenye kufanya amali yoyote, laisa alayhi, haikutawali amali ile, amruna, hukumu yetu, fahuwa raddu. Je, maulidi hayakutawaliwa na hukumu ya Mtume? Maulidi yamepingana na amri za Mtume, yameharibu jambo la Mtume, yameondosha jambo la Mtume. Tunaona ni kweli maulidi yamemsaidia Mtume sana sana sana, na kama Mtume atafurahika na kitu, atafurahika na maulidi, kwa sababu maulidi kwa kuona sisi wamesilimu watu mamilioni, sio habari za nyuma. Kwa kuona sisi tu ndani ya Kenya na Uganda na Tanzania wamesilimu watu mamilioni, wengine ni mashehe waongoza dini kwa sababu ya maulidi. Ha? Wengine ni mawahabi wamesilimu kwa maulidi,
Mpaka wakaitwa maulidi.
wengine ni mashehe kiwahabi waitwa maulidi hasa. Maulidi yamefanya kazi. Tuna mfano kule kwetu Ali Karisa. Ali Karisa sababu ya kusilimu yeye alikuwa ni Mgiriama, hana dini, akaingia Mambrui kutembea kwa sababu maulidi kwa kina Ahmad Salim ule Msangara. Akapita kitotoni akaisita, akasikia mahaba yake nabia, alilia pale pale akasilimu. Baba zake watakumuua, akakusoma madrasa tukawatu mkimbiza mpaka ikatubidi tumpeke Amu aistiri miaka miwili. Akasoma Amu miaka miwili, akarudi akasoma kwetu. Sababu ya kusilimu nini? Ni maulidi. Na yeye afanya kazi kubwa. Alipokwenda kusoma Sudani, Sudani ambaye masomo uliosoma kwenu kwetu hakuna, wewe uko juu ya masomo yetu. Kwa sababu ya nini? Ya maulidi. Na wangapi Sheikh Shuaibu Kampala amesilimisha watu mamilioni, sababu yake nani? Ni maulidi. Mamilioni. Na wangapi na wangapi tukitaka kuhesabia watu walioongoka kwa ajili ya maulidi. Haya kinyume, waliopotea kwa maulidi ni wangapi? Lakini katika maulidi watu fanya maasia. Hiyo katika dharfia ni urongo. Katika maulidi, katika ni hapa, naambia afanya maasia ni nani? Hapa kuna maasi wengi, sote ni maasi, hakuna mwema. Lakini katika ile dharfia, katika maulidi, mtolieni mmoja hapa hapa katika wanawake na wanaume. Sasa hivi katika dharfia afanywa maasi nane? Imekuwa katika hiyo.
Ama wakati wa maulidi hufanya maasia, na wakati wa hija hufanya maasia, na wakati wa swala juma hufanya maasia, na wakati wa tarawehe hufanya maasia, wakati wa somo hufanya maasia. Ikiwa ni wakati, itakuwa hakuna ibada yoyote ifanyikao, hakuna ibada yoyote ifanyikao, na wakati ule watu wasifanye maasia kwa kufuata ibada ile. Katika muhadharati hufanya maasia, katika mashule hufanya maasia, katika maahadi hufanya maasia, katika hizo jamiati za kimadina za Maka hufanywa maasia. Wathibitisha kwa hamuna maasia, lakini katika hakuna wakati huko. Katika ni ndani ya maulidi. Hoyo asi, kuna mtu hapa ni asi, hata shetani humkimbia. Kuna mtu ni asi, shetani mwenye humkimbia, lakini hufanya maasia hapa. Awa kwambia waliosoma maulidi wana mambo yao mabaya sana katika maulidi au baada yake. Ikiwa baada yake ile ni maneno mengine, ni mazungumzo baada ya habari. Sita katika maulidi, si tuko sulbi ya maulidi, tunataka katika maulidi kuna kitu kimeharibu. Na
Wakifanya masia ile kamuona maulidi.
ha? Kisha yule mmoja alitoa kaseti hasa akatukana, lakini Sayyid Abdul Qadir na Fadhili na Abdurrahim akamjibisha ya kwa ndani ya maulidi watu fanya maasia, tena wakati na maulidi makubwa makubwa. Yeye aliona yeye na yeye hako maulidini. Kisa kilipatikana Lamu, Madrasatun Najahi, mwalimu mmoja marhumu alikufa, aliuliza vijana, nani asiokwenda Juma? Na Lamu ilikuwa Juma ni moja tu peke yake. Akainuka kijana akamwambia fulani hakwenda Juma. Ulijuaje hakwenda Juma? Saa watu waswali Juma mmemwona sokoni huteza. Na baina ya Lamu, soko ya Lamu mpaka Juma ni dakika 10. Saa watu waswali Juma amemwona wapi? Na wakati ona hakuna mkabiri sote. Ule mwalimu hata kumtia adabu katokea mimi. Kama mwalimu atia adabu wawili, hoyo aliona naye hakuswali Juma. Na hao waliona maasia katika maulidi walikifanya ni wao. Kuna wengine huja hasa wakawatongoza wanawake ndani ya maulidi, wakafanya uchafu ndani ya maulidi, lakini wenye maulidi wenyewe hawana nafasi kabisa hata kunini. Sayyidi Hassan bin Hamid bin Ahmad bin Muhammad al-Mihdhar, mtoto wake alikuja juzi Mansub al-Mihdhar, katika kuzungumza akamwambia hakuna mahala patangamanapo wanawake na wanaume kushinda katika tawafu. Ni mtizaji hasa, si ikhtilat, ni mtizaji. Hamjaona tawafu nyinyi? Na hakuna mahala kwenye wanawake wazuri katika kama tawafu. Hakika ukitaka wanawake wazuri wa dunia mzima, wa shikili zote, wa rangi zote, hakuna kama tawafu. Huwezi kuona mahala pangine dunia mzima. Ni urongo, ni kweli? Wanawake wazuri kwa tawafu. Lakini akaniambia atufuo haoni wanawake, naona wanawake hatufu. Msikie lugha yangu. Ule atufuo kweli hamuoni, na ni kweli ukitufu humuoni mwanamke, na amuona mwanamke hakutufu. Basi na maulidi hukumu ni hiyo. Aona wanawake hasomi maulidi, na soma maulidi haoni. Nyi usoma maulidi umeona wanawake? Ukhti yako kwa hebu na mtu wa Eldoret niambie ukhti yake amekaa wapi pale? Ukhti yake hasa au mke wake. Husoma maulidi, lakini waliozunguka wakaona wanawake hawasomi maulidi. Asoma maulidi haoni wanawake, aona wanawake hasomi maulidi. Basi hadithi ya pili ni ya Sahihaini. Tumalize upande huu na saa zimekwisha. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Hadithi hii ni ibara tatu. Man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa raddun, ma laysa minhu, ya nne niyo. Sasa man ahdatha ni kulia, kul mwenye kuzua, fi amrina hadha, hadha ni dhamiri ya ishara ya hadhi, hili jambo letu hili. Maulidi alikuwa kwa Mtume, imeingia katika hadha, imeingia katika dhalika, imeingia katika tilkuma. Tena ma laysa minhu, hapa imetupa nafasi ya kuzua. Ma laysa minhu, ma huwa minhu hukubaliwa, ma laysa minhu haikubaliwi. Idha hadatha ma huwa minhu, ukazua lakini likala pale pale, fahuwa maqbulu. Ukizua ma laysa minhu fahuwa raddu.
Je, maulidi yameingia kama huwa minhu wa kama laysa minhu? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyofafanua zaidi kasoma ka targhiba tarhibi mwanzo hasa. Waman ibtadaa bid'atan dhalalatan la yardhaha Allahu wa rasuluhu, mwenye kuzua bid'atan dhalalatan, sio bid'atan dhalala, bid'atan dhalalatan kaizengeri kana hao fadhili huko utasomesha na hao bid'atan dhalalatan, tena baada yake la yardhaha Allahu. Je, maulidi la yardhaha Allahu wa rasuluhu? Kwa hisani yetu tumteje Mwenyezi Mungu. Maulidi la yardhaha Allahu wa rasuluhu au yardhaha Allahu wa rasuluhu? Kweli hivi mtu Mungu una hasira sisi? Mekasirika kweli kweli hata kata kutona. Lakini watu wa disco wale na walevi katika mabaa na nini, Mungu una uradhi nao, lakini Mungu una hasira sisi maulidini. Tutatiwa motoni sote kwa sababu ya maulidi. Wale wataingia peponi wote kwa sababu hawakuja maulidini. Kweli akilia yakubali hiyo? Jamanini, Waarabu Hadramuti kama nilizungumza jana, wakwambia akiwa mwenye kunena na wazimu, mwenye kusikiza kwa na akili. Kweli mmekubali nyinyi Mungu ameakasirikia? Akili ya bila dalili. Wale walikuwa kama disco, watembeao pani, watembeao na magari, wafanyao maasi, Mungu radhi nao. Lakini Mungu hasira zake zote huteremsha hapa.
Na vugo na vugo.
Ha? Ama vugo, kama hukutoza vugo hungi peponi. Mpaka uteze ndio utaingia peponi. Hiyo haina haja kunenwa. Mwenyewe alijibisha ndani ya idhaa, nimeitezea kwa raha zangu. Basi mtu kwa raha zake hangiliwi. Basi wala kuna makosa. Kama imeteza ni kwa raha za watu wengine, pale ndio makosa. Jamanini, tukiendelea maneno marefu sana. Bid'a tutakuieleza nyingi sana. Lakini nitaeleza bid'a ya Ibn Taymiyyah tu. Sieleze Ibn Hajar wala Shafi. Ibn Taymiyyah na wal bid'atu ma urifa mukhalafatuha lilkitabi wa sunna, mpaka ijulikane imekhalifu kitabu na sunna. Haya mukhalafa maulidi na kitabu ni sunna. Radio Salam kama shibabu zote maksuru, ja'alahum Allahu maksurain ila yaum alqiyama. Radio Silami na Radio Shibabi wameeleza katika idhaa maulidi walioanzisha ni manasara kumfuata Ibn Taymiyyah. Suala nitaka kuuliza jamaa, manasara tuishi nao dunia mzima, wanao mipango namna hii ni zafa na kusoma maulidi? Nani aliona anambie mahala? Jamaa tuambieni mpango namna hii nini na zafa na maulidi na makaramu na kasida na la ilaha illallah na rabbi salih. Nani aliona dunia mzima? Si Amerika, si London, si Japani, nani aliona? Ilikuwa hii mudhahata linasara, wanasara hawajafanya kamwe. Je, ikiwa wamefanya na likaa ni zuri, mudhahata nao marikosa? Mtume alifunga Ashura mudhahata lana liliyahudi. Jamani, tusidanganywe namna hii bwana, tusipotezeni namna hii. Hapa nimalize maneno yangu, wakati umeendelea sana kueleza maulidi. Kwanza tufungueni kamusi mada ya walada yalidu maulidan fahuwa walidun wa dhaka mauludun. Tuirejee mada. Mtume hakuzawa? Alipozawa ulimwengu ulikasirika, ulifurahi? Haukufurahi, ukasirika. Tuone, lakini kwa hadithi zilizo sahihi ulimwengu ulifurahika. Nyeo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulifurahika. Wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau, ulimwengu ulifurahika. Hadithi kasome katika kitabu za Shamaili, kasome katika kitabu za Khasaisu, kasome katika kitabu za Dalaili. Ni nyingi sana za kueleza namna waliofurahika. Majumui yake kwa mtume amefurahikiwa ni mutawatir. Mufradi kuna dhaifu, kuna maudhui, kuna hasani, kuna sahihu li ghairi, lakini majumui zikikusanywa iko tawaturi kwa siku ya kuzaliwa mtume ulimwengu ulifurahika. Je, baada ya kuzawa na kutetea ongofu ndio tukasirike? Alipozaa ulimwengu furahike, baada yake tukasirike? Maulidi yameanza wapi? Imeanza hiyo maulidi, mtume alizaa na kuzaa yenyewe Qur'ani imefurahikia. Ilipobelaka jaakum rasul, jaakum, alitoka wapi? Alitoka Nakuru, alitoka Kampala, au alizawa? Si maana tufurahikie.
Laqad jaakum. Sasa mimi niwaambie jamani, amejinyi shekhe mkubwa kutoka, ni maana yake nini? Si mkampokee hivi sasa jamani, amekuja shekhe mkubwa kutoka Misri, amekuja shekhe mkubwa kutoka Pakistani, amekuja shekhe mkubwa kutoka Yaman. Jamani sasa jamani, kumekuja shekhe mkubwa, maana yake nini? Sasa mtume alikuja kwa nini? Kwa ndege, kwa gari, kwa kuzawa? Wa mubashiran birasuli yati, mubashiran birasuli yati min ba'di yati ata kaifa ata kaifa ata wulida, sio maulidi haya. Kuna fujo gani la maulidi? Kwa mwenye andika maulidi, walioandika maulidi ni mashekhe, aima, hufadh, wategemewao katika dini zaidi ya 40. Wameandika vitabu al-maulidi, vitabu za maulidi, mashekhe wakubwa wakubwa, Ibn Kathiri, As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Hajar al-Haytami, Ad-Daibai, sijui nani, Mulla Ali al-Qari, na wote wameandika vitabu za maulidi. Jamanini, tukubali ya kuwa wale wazungumza maulidi hayafai, na hawa Mungu awatakao zaidi nani? Dini yetu tuwategemea wale, tuwategemea hawa. Ikiwa kula aloandika kitabu cha maulidi hafai, na Uislamu wote haufai. Ibn al-Jazari ni Sheikh al-Qurai, ameandika maulidi. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ametia nguvu maulidi. Suyuti ametunga kitabu cha maulidi. Sakhawi, Ibn Dihya, Abu Shama, sijui nani, Hafidh al-Iraqi, Hafidh al-Shami, wametunga vitabu za maulidi, si za sera. Jamani, hawatakwenda motoni wote. Wewe uliosoma miaka 5 utakwenda peponi. Jazakallahu khaira. Hawa wote hawakuelewa aya na hadithi. Umetoka wewe miaka 5 umekuelewa aya na hadithi. Tukusikize wetu wote wote hawa. Wametoa kitabu cha maulidi hasa. Jamani, tusidanganyane namna hii. Maulidi hadi haja kutolewa dalili. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Ama kwamba maulidi ni ibada, si ibada. Kila kitu katika Uislamu ni ibada. Usingizi ni ibada. Naumul alimi, hadithi sahih. Naumul alimi, ikiwa naumul alimi ni ibada, farhatu nabii ni maasiya kwa wajua maana ibada? Kasome lugha. Abada ya abidu ibadatan, dhalla, amedhalika. Atadhallulu, je, kudhalika mbele ya mtume na Mwenyezi Mungu sio ibada, sio taa? Kwa sababu hiyo maulidi tumetosheka na tueleza, na kama sikutunga wakati kuitunga mwenyewe zaidi tungalieleza zaidi, lakini mtanisamehe hapa nitakoma na kuwashukuru waliofanya muhadhara yana lakini tuwaambia wakifanya muhadhara kama nzuri, hakuna muhadhara mzuri kama twa nipa twa nipa, ile ndio hujulikana. Ama kuzungumza kisha mtu apotoe, hutupotezea wakati. Mwambie ainuke wawili wawili, hanena tunene, umekwisha. Kama alifanya marhumu Said Ahmad Adnani, umetosheka? Hauliza lingine, ule ndio hujulikana ametosheka. Lakini ujanja kuruka, tuko maulidi, tuko mangine, hani upambo wa kina Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aulizwa kumzuru mtume afaa haifai, hakuna hadithi hata moja iliyozuilia kumzuru mtume. Za kuzuru ziko nyingi, ziwe ni dhaifu, ziwe ni sasa, lakini ya kuzuilia hakuna. Ujanja wake akanena kumzuru mtume ni safari ya maasia, na safari ya maasia haifai kukusuru sala. Ameyapata wapi? Ati amezutani bin Aqili katika Muqaddimina, ameyapoteza maneno. Ile ziara yenyewe hakutupa hadithi wala aya, na hakuna mjanja kama Ibn Taymiyyah. Kula ukiona ijmai, kula kasema kalamu ulama ni yeye pekee. Hii ni kaida, simtukani. Ajmaa ulama lam yakul hadha ahadun, huwa ni yeye pekee alionena, hantegemei yoyote. Yeye ni jasir, mtu jasur, aweza kuna atakalo na kutoa fatwa atakao, kwa sababu yeye ndo alitingisha ulimwengu. Muhammad Abdul Wahhab maskini hakusoma, pengine sisi tumesoma zaidi kuliko yeye, lakini alipata mtu wa kumtegemea, basi naye kategemea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwashukuru watu wa Eldoret kwa maulidi ya marhuni yamefana sana, na wageni tumepata wengi sana, wazungumzaji wazuri wazuri. Na hapa tuwatangazia baada ya kumaliza hapa, baada ya maulidi ya Voi tarehe 14 Jumapili tutakuwa maulidi yetu Madrasatul Arqam Mombasa. Jumatatu nitakuwa hano Masjidi Amani, ambao wenye amani mpaka leo. Alhamdulillah, msikiti wetu wa Amani, lakini msikiti wetu mimi ni udhi katika Masjidi Amani, Na imamu huko pale. Jumatatu tarehe 15 tutakuwa Masjid Amani. Jumanne tutaendelea sehemu za Kwale mpaka Jumamosi ya mwisho tutasikilia Kipini. Kipini nao ni maulidi makubwa sana na yameingiliwa sana na yamezuliwa sana kwa namna tuhudhurie ni kwa wingi, mwakani tulihudhuria kwa wingi. Tena Jumamosi ya tatu ya mfungo saba tutakuwa Majmaa al-Ahbabi Nairobi. Tutakuwa tarehe ngapi kizungu? Jumamosi Majmaa al-Ahbabi Nairobi ni muhimu sana. Yale mengine hatuhesabi. Ama mimi sina nafasi mpaka mfungo saba umalizike na maulidi mawili mawili na matatu matatu yaumia. Kesho na matatu Mwanza, kesho kutwa na matatu. Pengine siku na maulidi Jumatano nitakuwa garini, lakini pia nitakuwa na maulidi yangu ndani ya gari. Sio kusoma maulidi garini bida si bida, mashekhe watatuambia baada yake. Sasa tutasoma dua inshallah taala. Abdul Qadir Adnan asome dua au Sheikh Muhammad Abdullah Al-Qadhi asome.